Kikubwa tumefika Mwanza salama na tunashukuru mapokezi tumepata vizuri, hatujapata bughudha yoyote. Awali ya yote niseme mechi ya kesho ni kama mechi ya ufunguzi, kwa sababu mechi kesho tarehe 16 ndio tunafungua ligi ya NBC. Kifupi sisi Tanzania Prisons tumejipanga vizuri, kwa sababu mchezo kesho nadhani utakuwa ni mchezo mmoja tu katika ratiba ilivyopangwa. Kwa hiyo tunakutana na timu ambayo tunaiheshimu, Pamba ni timu ambayo imepambana sana kupanda ligi kuu, kwa sababu nakumbuka ilishuka mwaka 97 mpaka kuja kupanda ligi, na waliopandisha kwanza nawapa hongera, wakiongozwa na kocha mkuu alikuwa Makata nakumbuka. Kifupi ni kwamba mechi ya kesho sisi tumejiandaa vizuri kusema kweli Tanzania Prisons, lakini tunasema hivi timu zote 16 ambazo zinashiriki ligi kuu yani NBC tunaheshimiana. Kwa hiyo mimi naiheshimu Pamba, siwezi kusema imetoka championship nikasema naidharau. Kwa hiyo kesho tutaingia kwa heshima zote kwa kuipa heshima Pamba, kwa sababu tunajua kabisa mchezo utakuwa ni mgumu, lakini siku ya mwisho tutapambana sisi kama Tanzania Prisons, kawaida yetu nje ya uwanja wa nyumbani na ndani ya uwanja tunapambana. Kwa hiyo Mungu akitujalia tukipata ushindi tusherekee wote, kwa sababu mchezo sio uhasama. Hatukuja kufanya mambo ya uhasama. Sisi tumekuja kucheza mpira na mpira utaonekana. Pamba najua ni watu wa mpira kwa sababu wako na mwalimu ambaye ni mzoefu katika ligi, Kopan Konoplovich. Nadhani ni mzoefu katika ligi kwa sababu katokea Tabora, na imani kubwa tutacheza mchezo mzuri na washabiki wanapenda sana mpira, kuonyesha mpira mzuri. Najua kabisa mpira utaisha kwa usalama, na siku zote naamini mechi ya ufunguzi kila mtu ataiangalia kwa sababu hamna mechi nyingine. Kwa hiyo tuonyeshe mpira siku ya mwisho, kama nilivyosema, siku ya mwisho mtu ataishinda, tupeane mikono. Tunaamini wachezaji wetu tuliowasajili ni watu ambao kikosi chetu ni watu ambao tunataka kuja kupambana kupata matokeo ambayo yatatupa katika nafasi zile za juu. Basi imani kubwa, watu wanapenda kugombania nafasi nne, na imani kubwa sisi tunajipanga kuwania hizo nafasi. Lakini kifupi ni kwamba na Pamba nao wamejipanga kwa sababu wamesajili na wamechukua kocha mzuri, na sisi tuna imani kubwa benchi la ufundi chini ya kocha wetu Mbwana Makata, na imani kubwa tupo vizuri na imani kubwa tutaifungua ligi vizuri. Lakini kikubwa hatuwezi, kama nilivyosema mwanzoni, timu zote tunaziheshimu hizi 15 tukiwepo sita na Prisons ya 16. Kwa hiyo mechi ya kesho tutaingia kwa nidhamu kubwa, kwa sababu Pamba nao wamepanda ligi kuu, hawako championship tena, wa ligi kuu ni wa ligi kuu. Kwa hiyo tutaingia kwa tahadhari yote katika uwanja wa Kirumba kupambana na Pamba. Tumefanya vizuri huko pre-season, lakini mwelekeo ni kwamba timu yetu tuna imani kubwa itafanya vizuri, kwa sababu benchi la ufundi limesheheni watu ambao wana uzoefu katika ligi kuu, na imani kabisa watu wa Mwanza wanajua mtu alipandisha ligi ni Mbwana Makata na Renato Sishija, na ndio wamekuja kwetu. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba ni mechi nzuri na watu wa Mwanza watafurahia. Kwanza zimekutana timu zote zenye majina yanayofanana, PP, Pamba na Prison. Kwa hiyo na ufunguzi wamefanya TFF, mimi nawapongeza kufanya mechi moja ya kukutanisha timu hizi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni nzuri, tupate burudani siku ya mwisho tufurahie, kwa sababu mwalimu alipandisha timu kwanza na watu wa Mwanza wamemfurahia kwa sababu alipandisha, na imani kabisa yuko upande wetu na sisi tumekuja kwenu. Kwa hiyo na imani kesho tukimaliza mechi tupeane mikono. Mpira siku zote ni furaha.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na afya njema. Pili, napenda kukiri kwamba tunaenda kukutana na timu nzuri Pamba Jiji. Tumeona katika game yao ya kirafiki dhidi ya Vital'O wamecheza vizuri, wachezaji walikuwa na morali, determination, communication pamoja na commitment. Lakini sanjari na hilo, mwalimu kaona uzuri wao kwa sehemu gani na kaweza kuweka ngome kuhakikisha hatuwezi kuadhibiwa kupitia uzuri wao, lakini kaona pia udhaifu wao kwa sehemu gani, kaweza kuweka mtego kuhakikisha opponent ananasa na sisi tuna kill game mapema. Kwa kila timu inapoanzia ugenini siku zote inakuwa na tahadhari kubwa, kwa sababu siku zote unapoanzia nyumbani kuna kuwaga na advantage ya home ground. Lakini sisi kama wachezaji, kila mchezaji katika mindset yake kaiseti, tuko Mwanza, lakini kila mchezaji anaamini tuko kama Mbeya. Ukiweka ile akili ya kwamba tuko ugenini, tuko wapi, sidhani kama unaweza kufanya vizuri, lakini kila mchezaji anaamini hii mechi ya Mbeya, mechi ya Mwanza kama tuko Mbeya. Mwalimu tuliye naye ni mwalimu aliyoipandisha Pamba Jiji, kwa hiyo anaijua vizuri kabisa, Na ule uwanja anaujua vizuri kabisa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinabaki kama siri ya klabu ambavyo vinaweza kunipelekea kusema hivyo, tunaona kama tuko Mbeya.